Kasaco TV, we make it happen.
Naitwa Jordan, jina halisia, ila jina kazi Pure Touches. Nilichezea kinanda fulani nikafurahiwa nacho, nilikipenda, nikasema kuanzia hiyo siku naanza jiita jina hicho kinanda kwenye kazi yangu. Ndiyo, nikajipanga Pure Touches. Maana kuna kinanda kinaitwa Purity. Nikaona acha nijipange Pure Touches. Kazi ya production nilianza 2018, na kitu ambacho kilichonisababisha nikawa producer na nikaingia katika mambo ya production. Kuna siku nilipeleka watu studio kwenda rekodi nyimbo. Sasa producer huyo alivyowamixia nyimbo hiyo, mimi sikufurahiwa naye. Yaani sikufurahia nyimbo hiyo venye walimix. Ya sasa ikanipelekea nikasema mbona hii kazi mimi naiweza? Nikasema kwa nini huyu producer amewamixia nyimbo hivi, amewamixia vibaya? Nikasema hapana, hii kazi naiweza. Kuanzia siku hiyo nikakuwa producer. Nikaingia katika mambo ya production. Sikufunzwa na mtu. Nilianza hivyo maana kipindi hicho tulikuwa tunatumia simu kurekodi, maana mimi nilikuwa producer tena shooter, director, nilikuwa na shoot na rekodi nyimbo na tena na shoot. Ya nilikuwa kazi mbili. Na kipindi hicho tulikuwa tunatumia simu tu. 2018 tulikuwa tunatumia simu, tulikuwa tungali wadogo hivyo. Ndio. Sasa ikafikia mwaka wa 2020 nikaacha kazi ya production kwanza, nikastop. Maana kuna changamoto fulani ambazo zilitokea, nikaachana kwanza mambo ya production. Sasa tena nikaja kuanza tena 2022. 2022 ndo nikafundishwa sasa kwenye PC. Ndo mpaka leo. Yaani upande wote nipo. Ya gospel, kwaya na nyimbo hizi za kidunia nafanya kazi. Maana kazi haichagui. Ya ukijikita katika kazi, hata mfanya biashara. Watu useme eti nitakuwa nauzishia tu watu wa kanisa, sitakuwa nauzishia watu ambao si wa kanisa biashara vyangu, inakuwa ya biashara ni vya watu wote. Na namwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wangu. Ya mimi ni Mkristo. Nimenunua na damu ya Yesu Kristo. Mimi ni mtumishi wa Bwana. Ndio. Yanaingiliana ila kama sio kivile, ila yanaingiliana. Maana sinafanya kazi ya na rekodi watu wa gospel, watu wa kwa na rekodi. Ya. Ila changamoto inakuja pale na rekodi na watu wanarekodi wasanii, watu wa kidunia. Na ukiona kuwa msanii ameshindwa kufanya kitu ambacho ulitaka akifanye, ya inatakiwa producer kama producer unakifanya kitu hicho, ila itakiwi ijulikane. Eti producer kamsaidia kumuingizia kitu fulani katika nyimbo yake, inakuwepo hivyo. Ila producer unaruhusika kufanya kitu kama hicho, kuingiza vocal pale ambako msanii ameshindwa, au unaingiza afu anakuwa anaigia kuimba jinsi ulivyoimba. Ndio. Napaswa niokoe laptop, computer. Ndio. Maana computer ndo kazi yote. Producer kama producer ukikosa computer unakuwa basi unapoteza material. Akilini. Maana nikisema niokoe kinanda, kinanda nitakipiga bila computer inakuwa haiendi. Nikiokoa kwa mfano hiyo 300,000, unaweza kukuta mwisho wa siku nikakosa kupata kompyuta 300,000. Ila hiyo kompyuta nikiokoa kompyuta na uwezekano wa kupiga gita katika beat ambayo nitakayoitengeneza, ya inawezekana kupiga kinanda hivyo hivyo katika hiyo laptop. Mimi ni mtu simple, ila kwa ufupi, yani maisha yangu najikita sana kwa Bwana, kwa Yesu. Ndio, maana mimi ni mwimbaji kanisani, mimi ni mpigaji wa gita kanisani. Waga napiga gita kanisani. Ndio, yani najikita kikanisa na production. Ndio kwa ufupi hiyo. Ya, tabia ambayo naipenda kwa msanii au awali ni tabia ile ambayo msanii anakuja anajifunza tokea nyumbani kwao, anakuja anajifunza nyimbo. Hapana anafika anatoka huko hajajifunza, anafika studio anataka atungie nyimbo studio, Namalizia hapo hapo studio. Unakuta kuna changamoto ya muda. Unakuta anakuja kama kwa mfano anakuja saa 4. Hiyo saa 4 tuanzie andika nyimbo, una hapo hivyo kurekodi, utarekodi muda gani? Unakuta inakuwa ipo hivyo, changamoto kubwa. Sasa waga napenda msanii ambaye anakuja nyumbani kwao, anakuja na ajiandaa, anakuja anajipanga, anakuja anapiga zoezi. Maana kila kitu kinaenda kwenye zoezi. Hata wachezaji wa mpira. Unaweza kuwa mchezaji mkubwa ambaye hufanyi zoezi, inakuwa haipo. Ukitaka kufanya vizuri inatakiwa unafanya zoezi. Hapana kurupuka tu, nitaenda cheza mechi leo, nitaenda cheza ligi, nitaingia katika ligi. Inakuwa hata kama una kipaji lakini zoezi inahitajika. Yeah, kama msanii anatakiwa unakuja nafanya zoezi nyumbani kwenu, unafika studio, kama kuna mambo ambayo yatakayobadilika, yanabadilikia studio, ila ulikuja unafanya zoezi yako. Ndio. Tabia ambazo sizipendi kwa maproducer wenzangu ambazo waga wengine wanazifanya, ile unakuta msanii anafika studioni kwako, unakuta unashindwa kumpatia ratiba iliyo sahihi, unakuta anafika anakuta kuna ratiba nyingi zimemtangulia, unakuta anafika anakaa anashinda kufanya kazi, anarudi, unakuta ipendezi. Producer kama producer inakustahili unakuwa na msimamo, unamwandikia msanii inatakiwa uje siku fulani, kama ni Monday au Tuesday, unamwambia na unampangia mida. Akifika na ni kweli afanye mida, afanye nani? Afanye kazi. Ndio. Hapana unamwambia siku afu anafika usiku anakuta kuna wasanii wengine, mara anarudi akufanya kazi, na kupendezi. Na jambo la pili lingine ambalo sipendi, unakuta producer akitaka kumfanyia msanii, kumfanyia beat, unakuta mpaka kwanza alewe. Anawaambia wasanii eti mnunulie nani pombe, mkitaka niwafanyie kazi nahitaji nikunywe kwanza ndio nitafanya kazi vizuri, na kwa ipendezi. Nahitaji niwe producer mkubwa, ya nizidi kufanya kazi kubwa, kazi ambazo zinatoka, zinatoboa. Ndio. Yaani kitu ambacho ningeshauri vijana wenzangu na kitu ambacho tunapaswa kuishi, yani ambavyo tunapaswa kuwa, natakiwa tusiwe watu wa kufanya vitu ambavyo vinashindwa kuleta faida kwa jamii. Natakiwa tuwe watu ambao wanamuogopa Mungu. Maana kuna vijana hawamuogopi Mungu. Unakuta wanafanya vitu ambavyo vinamshangaza hata ibilisi. Unasikia ibilisi mwenyewe anashangaa, amefanyaje huyu hapa? Unakuta inakuwa ipo hivyo. Unakuta kijana yani anafanya mambo ambayo hayastahili kuyafanya. Na sisi ndio taifa la kesho. Yeah. Hao mababu wazee wanategemea sisi ndio tutakuja kukomboa taifa. Yeah, sisi ndio tutakuja kuwa madokta, sisi ndio tutakuja kuwa walimu wa kufundisha wengine watoto, sisi ambao tutakuja kuwa wazee wa baadaye. Sasa sisi ambao tunategemewa tena sisi ndio wa kwanza, unakuta tunafanya mambo ambayo sio. Yeah, inakuwa haipendezi. Yeah, yani kitu ambacho ningewashauri vijana wenzangu kuwa na hofu ya Mungu tu basi. Maana ukiwa na hofu ya Mungu hautofanya kitu ambacho ni kibaya. Wote tunafanya kazi. Wote tunafanya kazi. Siwezi kusema huyu ndio wa kwanza, huyu ndio wa pili, huyu ndio wa tatu, huyu ndio wa nne, huyu ndio wa tano. Hapana, maana katika kila kitu kuna watu wanazidiana. Mimi naweza kusema mimi ni mrefu kwa wafupi na nikaonekana mrefu. Ila kukija mtu mwingine mrefu, mimi nitaonekana ni wa pili. Nitaonekana sio mrefu. Mrefu maana wazidi yangu amefika hapo. Yeah, na hata maproducer naweza nikajitapa eti mimi ni wa kwanza. Yeah, au naweza nikasema mimi ni wa kwanza. Lakini ukafika mtu ambaye ananizidi vitu baadhi ambavyo mimi sivifahamu, nikaonekana sio wa kwanza. Au tukawa level moja, tukawa drone. Inakuwa ipo hivyo. Ndio, yani siwezi nikasema huyu ndio wa kwanza, huyu ndio wa pili, huyu ndio wa tatu. Ila kuna maproducer wanafanya vizuri. Ami producer wote yule anafanya naye kazi. Yeah. Yoyote yule. Hata kama ndo anaanza kazi ya production, naweza nikafanya naye kazi. Yaani mimi msanii yote yule nafanya naye kazi. Msanii yote yule nafanya naye kazi. Nafanya naye kazi. Yaani sibagui. Maana hata mfanya biashara unaweza kuwa unauza bidhaa sawa? Unakuta uweza ukachagua hivi bidhaa vyangu nitakuwa nauzia Wakristo tu. Au bidhaa nitakuwa nauzia watu ambao sio hawa ambao kuokoka. Yaani hautochagua. Yaani utakuwa unauzia wa Kristo Na ambao si Wakristo wote utakuwa unawauzia. Yaani biashara vyako uweze ukabagua. Hivi ni vya hawa na hapana. Hata mtu huyu wa saluni aweze akasema mimi nitakuwa na shevu tu wa Kristo wa Kristo. Atakuwa na shevu wote wote. Hata ukiona vidonda kichwani utasheviwa tu. Yeye cha mradi apate hela yake. Mwanzo mimi wazazi wangu walikuwa hawapendi kujiingiza kwa mambo ya production. Yeah. Sasa wanakuja kuona matunda ambayo nayoipata, ndio mwisho wa siku wananiacha mpaka sasa nimekaa katika kazi ya production. Ndio maana mzazi wangu mimi ni Mkristo. Sasa alikuwa anasema eti mtoto wangu ukikuwa producer mwisho wa siku na utakuwa unavuta bangi, mwisho wa siku na utakuwa unatia madredi, na mimi sitaki kukaribisha wasanii nyumbani kwangu, maana nilikuwa pia nijenge studio nyumbani kipindi kile. Ya mamangu akakataa, akasema eti hapana, sitaki katika mtaa wangu nani sehemu yangu ambayo naishi wasanii wanaingia Madrid Madrid, hapana. Yaani alikuwa anapingana na hivyo. Ila nikaona ni kitu ambacho kipo ndani yangu, yaani sikuwa nataka kuona msanii anaenda fanya kazi studio afu anamharibia ngoma yake. Hicho kitu nilikuwa si kipendi kivile. Ndio kikanisababisha nikawa producer. Sasa wazazi wangu walikuwa hawafurahii mimi kuwa producer kipindi kile, ila sasa hivi wanafurahia kuona nafanya vizuri. Ya kukitokea kitu nyumbani na kuwa mchango, wanaona ya kazi yangu inaleta faida. Mwisho wa siku wanakaa kimya tu. Unaweza kukuta hata kuna siku nimeamka sikujiandaa kwenda kazini, unakuta wananiambia mbona hujaenda kazini? Wao wazidi kunisupport tu hata kama wamefanya vitu ambavyo sivyo, ambavyo havikunipendeza, ila Mungu ni mwema. Ndio, Mungu ni mwema. Amenisababisha mpaka sasa hivi nimekuwa producer. Mungu ni mwema. Ila wazidi kunifuatilia tu katika channel yangu ya YouTube na inaitwa Pure Sound Music YouTube, maana na account mbili. Na account ya kwanza inaitwa Michael Jordan Meswa, ila account ya pili hiyo ya kazi inaitwa Pure Sound Music. Wazidi kunifuatilia katika account yangu, maana ni bado ingali changa, ningatoka kuifungua. Ya, na wazidi kufuatilia Kasaco TV. Kitu ambacho ningewashauri wasikate tamaa. Ya, maana panapo bidii, panapo nia, lazima pana njia. Ya, maana mimi nilisonta sana mpaka kuja kuwa producer. Ya, nakuta nilikwenda kwa maproducer wenzangu wanisaidie vitu fulani, nakuta wanakuwa nasumbuliwa hivyo. Ya, ila sikukata tamaa. Nikasema kuna siku tu Mungu atatenda. Wawe na nia ya kuwa producer kweli, maana panapo nia pana njia. Ndio, maana mimi nilisonta sana mpaka kuja kuwa producer. Nilisonta sana na ningekata tamaa labda sasa hivi hata hapa kwenye mahojiano singekuwepo. Ndio. Yaani nilitia bidii, mwisho wa siku na mimi nikajua kazi. Maana kuna watu Mungu anaweza kawaleta katika njia zako ili kukupatia masomo fulani, yani kukupatia funzo fulani. Ya, ila wewe inabidi upambane tu. Maana kuna watu unaweza kukuta wanakuambia eti hiyo kazi uendani nayo, mara hiyo kazi hauiwezi, waendelee kupambana hivyo hivyo tu. Wataweza, watakuja kama producer wakubwa. Hivi mimi ni nani? Ya, mimi ni Jordan.
Kasaco TV, we make it happen.